Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo niongelee kitu cha msingi sana jamani, watu wa Mungu. Mipira ya ligi Simba na Yanga vimeshaanza kuingizwa ndani ya kanisa. Niwaeleze, tumekuwa tunasikia vitu vya ajabu ajabu sana ambavyo vimekuwa vinaendelea mpaka sasa hivi, mpaka mtu unaweza ukashangaa. Ngoja nitoe elimu ya kuweza kutusaidia. Maana kuna watu wengi wanasema kwamba sasa jamani, kama tumeokoka sasa hata michezo jamani tusijihusishe sasa. Mbona hata wachungaji na wenyewe wanashabikia mpira? Kwani kosa liko wapi? Kwani shida iko wapi? Watu wengi wanaongea, kwani shida iko wapi? Mbona wachungaji wengi wanashabikia Simba na Yanga na ligi zingine mbalimbali? Kwani kosa liko wapi? Tena mwingine unasikia hata mchungaji wetu na yeye anashabikia kabisa, tena mchungaji wetu ni Yanga. Mwingine tena mchungaji wetu ni Simba, mama mchungaji ni Yanga kabisa. Mpaka unafika wakati ibada inabidi ziwahishwe ili vijana waende kwenye mpira wa ligi kushabikia mpira. Sasa nisikilize vizuri. Upo kwenye hatari wewe ambaye upo kwenye hii magrupu ya namna hii, upo kwenye hatari. Nisikilize vizuri. Kitu kinachoitwa mpira wa ligi, mpira wa miguu, nyuma yake ziko nguvu za giza ambazo si za kawaida. Unakuta kabla ya mpira kufanyika, wanaanza kwenda kufanya matambiko, dawa zinatumiwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Watu wengine kuchanjwa chale, wengine wanaopewa dawa weke kwenye miguu yao. Sasa kinachofanyika ni nini? Mtu anapokuwa ametumia nguvu za giza kwenye jambo fulani, pale shetani ndiye anayekwenda kulimiliki lile jambo. Anapokwenda kulimiliki shetani, tayari pale uwanjani anayekuwa anacheza sio watu, ni mapepo. Kwa nini? Sawa, utamwona ni mtu anacheza pale, lakini nguvu anayotumia pale si nguvu ya Mungu, ni nguvu ya shetani kwa zile dawa ambazo wao wamepewa. Waulizeni waliocheza mipira. Mimi na mchungaji wangu ambayo alikuwa ananiongoza tangu nilipookoka, anasema yeye alichezaga mpira mpaka ligi daraja ya kwanza kwenye Simba. Anasema walikuwa wanatumia nguvu za giza isivyokuwa vya kawaida. Walikuwa mpaka wanapatia mahirizi wavae. Yeye wakishapewa ile mahirizi, yeye anayatupa tangu zamani, anatupa ile hirizi lile. Alikuwa bado hajawa mchungaji. Akasema siku nyingine wakaambiwa wavue nguo, wakawa wako uchi kabisa, uchi wa mnyama. Wanatembea usiku, wamepewa yai moja, wakadumbukize kwenye bahari. Mpira huo. Sasa uwanjani shetani unamshangilia, alafu kanisani shetani ushindwe. Atashindwaje? Ndio maana wachungaji wengi siku hizi hamna nguvu ya Mungu, kwa sababu ile mipira inakwenda kunyonya nguvu ya Mungu ndani yenu, kwa kuwa shetani ndio yuko pale. Uweze kujua kwamba kitu chochote ambacho kina mashindano nyuma yake yuko shetani. Kwa nini? Shetani yeye ndio mshindani namba moja. Shetani ndio adui. Ndio maana kwenye mpira kuna uadui, kuna magomvi, matusi, umekusanya wapagani umomo, wavuta banga, wazinzi, walevi wako humo kwenye mipira. Kwa hiyo utakuta wewe mtu wa Mungu unasema wewe ni mtu wa Mungu, lakini uko pamoja na watu hawa. Wewe huwezi kuwa na utofauti nao. Kwa sababu gani? Unapenda kufanya mambo wanayoyafanya. Kuna dhambi ya kukubaliana na mambo wanayoyatenda. Upo kwenye makahawa kutafuta nini? Sikiliza vizuri. Katika ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Haya, kwenye mpira wa ligi hakuna mashindano hapo. Kukishakuwa na mashindano tayari pale Mungu hayupo, kwa sababu kitu ambacho kinachoshindana si Mungu. Kama hiki kipawa ni cha Mungu, unashindanishaje kipawa cha Mungu? Ndio maana kipaji cha mpira sio kipaji cha Mungu, kile ni kipaji cha shetani. Msifikiri Ibilisi hatoagi vipawa, shetani anatoa mpaka vipawa. Alimwambia Yesu, ukikubali kunisujudia nitakupa miliki yote ya ulimwengu. Kwa nini? Shetani anaweza kutoa vitu. Wewe mbona hiki kipaji, kwa nafikiria wanaosheki, wanaovunja, wanaosheki ni kipaji cha Mungu hicho? Hicho sio kipaji cha Mungu, hizo ni staili za mapepo. Haya, makanisani mnaweka makwaya, mnashindana cha kwaya. Kwaya na hii na hii zinashindana. Yaani mnakuwa mjitambui. Huwezi kushindanisha kwaya wewe. Yaani hayo ni makanisa ya vipofu. Makanisa ambayo wachungaji mnakubali mipira ya ligi, ninyi ni vipofu. Na viongozi wenu na waumini wenu wote ninyi ni vipofu na mnaelekea kuzimu. Kwa hiyo bila kutubu na kutoka kwenye hiyo mipira ya ligi, Ninyi ni waenda kuzimu kabisa. Usilete visingizio, sijui kiongozi wetu fulani alikuwa naye kwenye mpira, sijui huyo ni kiongozi wako. Mbingu kiongozi ni Yesu Kristo pekee. Mchungaji hana mbingu, sijui nani hana mbingu huyo wewe kukupeleka. Sasa kaa kwa umakini. Na wengi wameshafungwa. Ukiona mtu anayecheza mpira wa ligi, huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Maana maandiko yanasema mfungiwe miguu tayari wa Injili, Injili ya amani. Kwa hiyo miguu ndio inafungiwa tayari. Kwa hiyo Ibilisi anawatumia kwenye mipira hiyo ili mmeshafungwa. Ndio maana wacheza mpira wote ni wapagani. Na mnaoshabikia mipira yote ninyi wote ni wapagani, mnajumuishwa pamoja. So, sasa huu ujumbe uweze kukuponya bila hata kubisha, si kupinga. Toka kwenye hii mipira hiyo wewe. Toka kabla hujachelewa. Mnaona nembo nyingi za mipira kuna wanyama wanyama. Manchester United kuna yule mnyama yule sijui wanajiita Red Devils. Mnyama yule katajwa kwenye Ufunuo. Mnyama ambaye atakuwa ana miguu kama ya dubu, kinywa kama cha simba, alafu ana mamlaka. Ile fimbo kameshikilia fimbo. Huyo ni mpinga Kristo. Kwa hiyo ile ni dini kabisa. Yaani mpira ni ibada ya sanamu. Unamcheka Mkatoliki wakati wewe mwenyewe kwenye ibada ya sanamu, ibada ya mpira. Uwanja ni madhabahu. Mchungaji ni refa uwanjani. Sadaka ndio zile mnatoa viingilio. Mungu ndio mpira mnamwabudu. Zamani walikuwa wanaabudu miungu ya fedha na dhahabu. Siku hizi kuna kombe la dunia, ndio Mungu wenu huyo. Mnaabudu miungu. Kwa hiyo ninyi bado hamtaweza kuingia mbinguni mpaka mtoke kwenye mipira. Oh, bwana mchungaji wetu akiombea wagonjwa wanapona. Tena mpaka kanisani wanaenda kwa lugha. Kwani kuombea wagonjwa kupona ndio tiketi ya kwenda mbinguni? Wangapi watakuja kusema Bwana tutoa pepo, atawaambiaje? Sikuwajua kama mtendao maovu. Sasa hili jambo liwe akilini mwako. Paulo mtume, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 na ule mstari wa 31, walimwambia asijihudhurishe nafsi yake kwenye michezo. Huyo alikuwa ni mtume. Tena alikuwa anaenda kuhubiri injili kule, lakini wakawa wanamsumbua. Lakini aliambiwaje? Matendo sura ya 19 mstari wa 31, na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma wakuu watu kwake wakimsihi wasijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Waliambiwa wasijihudhurishe kwenye michezo, ila wewe mchungaji wako anaenda. Vipofu.